Pengine inazaa ama mti ingine inazaa matunda. Mtu hupalilia ama mwenyewe hupalilia huo mti, hunyunyuzia ndiposa apate matunda kutoka kwa huo mti. Na hapa Yesu anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. John 15:1. Tusome. Mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda Baba yangu ulikata, nalo hilo tawi lizaalo ulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketee. Verse 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hivyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Verse 9 ya mwisho. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, wewe, ndivyo mimi nilivyowapenda ninyi. Basi kaeni katika pendo langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunazungumzia Yesu akiwa mzabibu, naye Baba ndiye mkulima. Wakati ambapo mtu ana shamba lake, it comes to an extent that ukiona mtunda ama mti haizai, huo mti unakata ndiposa upande mti mwingine. Lakini kama mti unazaa, unaendelea kupalilia huo mti ndiposa ukupe manufaa ama upate manufaa kutoka kwa huo mti. Now, hapa kwa Biblia inasema nyinyi, you are the branches, nyinyi ndiye tawi, while Jesus is the vine. Yesu iwe tena the stem. Jesus is the stem, while you are the branches. Wakati ambapo hamzai, kuzaa ni nini? Yale matunda mazuri ni nini iko ndani yako? Maneno iko ndani yako, mtindo iko ndani yako. Vile ambavyo unaona mtu mwingine anapotea, unamrudisha ndani. Kama sisi wachungaji tunapata mtu ako na kibali, tunakipalilia kinakuwa. Hiyo ndiyo kuzaa. Wakati ambapo mimi naona kibali cha mtu na nakikanyangia kinakosa kukua, sasa mimi nitachukuliwa kwa sababu sizai, nitakatwa kama lile tawi ambalo halizai, nitupwe nje. Hello? Vile ambavyo mkulima ulikata lile tawi ambalo halizai. Tuko pamoja hapa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu ulikata. Tawi ni nini? Tawi ni wewe na mimi. Wakati ambapo matendo yako hayaandamani na mapenzi ya Mungu na u ndani yake, anakuondoa, anakutoa ndani ya Kristo, anakutoa kwake, anatafuta mwingine, anamuweka kwa hiyo mwanya ama hiyo nafasi. Nalo kila tawi lizaalo ulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Na wakati ambapo unaenda ukizaa, si kina mama wanazaa peke yao, hata sisi wazee tunazaa kwa kanisa. Wakati nimeona someone is there with the spirit, someone is there with the talent, naenda namwambia fanya hii, fanya hii, ndiposa kibali chako kiweze kukua. Hapo hapo mimi nimeanza kuzaa, ama wewe ukifanya hivyo umeanza kuzaa. Vivyo hivyo Mungu atakuchukua na akupalilie, aendelee kukuongezea nguvu za kuzaa ili Vibali vingine ama kuinua vibali vingine. Twende verse 3. Ninyi mkikwisha kuwa safi, sorry, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi. Na Yesu akawaambia, na upende jirani yako jinsi ambavyo ulivyojipenda. Tuko pamoja? Penda jirani yako jinsi ambavyo ulivyojipenda. Akawaambia, mimi ndiye njia, na hakuna mtu atakaye enda mbele za Baba yangu pasipo kupitia kwangu. Utekeleza kwa Yesu waiko kwa Tata. Na maandiko hapa yanasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi. Yesu alikuwa anahubiria, alikuwa anahutubia watu, alikuwa anahubiria kuhusu njia ya utakatifu, watoke ndani ya uovu wao waliokuwa nao. Na ndiposa kwa sababu ya hiyo maneno aliyowaambia, wengi walifuata na wakatoka huko wakawa wasafi, wakatengenezwa na wakaitwa wana wa Mungu. Verse 4. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Hapa Yesu anawaambia na mkae ndani yangu, kwa sababu ile tawi ambalo lisilozaa linakatwa. Kwa hivyo msipokaa ndani ya Yesu mtakatwa na mtatupwa. Wakati wowote unapotembea, kumbuka kukaa ndani ya Yesu. Boy, kumbuka kukaa ndani ya Yesu, kutembea na Yesu. Unawaza juu ya Yesu. Ukienenda na Yesu mambo yako itakuwa sawa. Verse 5, verse 5. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Yesu anasema He is the vine while we are the branches. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Wakati wowote unapokaa ndani ya Yesu hukutia nguvu. Wakati ambapo unasimama mahali unahutubia watu, wakati ambapo unaenda kupalilia kibali cha mtu, hakuna cha kuogopa, kwa sababu kunaye aliye ndani yako na kunazo nguvu tofauti zinazofanya kazi ndani yako. Ukikaa ndani ya Yesu anakupa nguvu zingine tofauti. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Yangu ya kuambia ni mkae ndani ya Yesu, msitupwe nje muweze kunyauka. Matawi, nirudie. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketee. Wakati ambapo tunapatana na matawi huku, that is on general cleaning Saturday, niwakumbushe hiyo. Wakati ambapo tunafanya general cleaning, kula kwina matu matawi huwa tunakusanya na tunaenda kuchoma. Vivyo hivyo asiyekaa ndani ya Yesu anatupwa nje, anatolewa kwa Yesu na anakuwa kama hayo matawi. Aya, mundu akwitha ili yetu, mtu anakuwa kama matawi na anaenda kutupwa akateketea na huko. Kwa hivyo yangu ile nataka kuonyesha siku ya leo ni kaa hapo ndani ya Yesu, hata mambo ikiwa namna gani, kaa hapo. Hata ukisikia nini nje, kaa hapo ndani ya Yesu. Kwa Yesu kuna manufaa. Hata ukifanyiwa nini, kaa hapo, usiulize, ndiposa usiweze kutupwa. Tunatamatisha hapo. Verse 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kwa hivyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Verse 9 ya mwisho, kama vile Baba alivyonipenda mimi, hivyo ndivyo mimi nilivyowapenda nyinyi. Basi kaeni katika pendo langu. Hapo 7 inakuambia mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, yale Yesu aliyozungumza nanyi, mpendane. Akasema ingine hapo, mwache mambo maovu, mkae ndani Wake. Hapa maandiko inasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Wakati ambapo sasa unaona uko ndani ya Yesu, omba lolote utakalo na utapewa. Omba kwa imani na matendo. Imani huandamana na matendo. Si uombe Baba nipatie gari, starehe wapi? Utaitoa wapi? Omba. Sio kuambiwa hapa pokea gari. Unapokea gari na ufanye kazi. Kuna hiyo. Sasa tunatamatisha hapo kidogo, tunaenda kusoma verse 7 tena. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hivyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi. Ai. How is it Mungu wangu ama Mungu wako akitukuzwa kwa lile ambalo unalotenda? Hilo ni jambo kuu. Fanya jambo ukihusiana na kiungu, ndiposa Mungu wako asifiwe. Huyo mtu amefanya hilo jambo, ameongozwa na Mungu, huyo ni roho, huyo Mungu wako anatukuzwa. Na huyo jamaa ameokoka, huyo anaenda kanisa. Na si kuenda tu bali na matendo, inaandamana na matendo. Verse 8 ya mwisho. Kwa hivyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Na wakati ambapo Baba yangu, huyo ni Yesu anasema, wakati ambapo Baba yangu anatukuzwa, anatukuzwa kwa nini? Mkizaa matunda, Yesu anasema Baba yake atatukuzwa. Wakati ambapo unazaa matunda, wewe kumbuka ya kwamba Yesu ama Baba atatukuzwa kwa hilo, na hilo ni furaha tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tu zaa matunda. Ukiona mtu ako pale anapotea, kuja mlegeze, mrudishe. Sorry, mrudishe ndani ya Mungu. Mwambie ukifanya hii haiandamani na mapenzi ya Mungu. Fanya hivi, umezaa we enda zako. Tenda wema, nenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Kumi kuna kakelwa kako mahali. Kuna mtu alikuwa anaitwa Chareni. Hiyo nilisikia kitambo, sijui kama ni ukweli. Anaitwa, anaenda anatoa chumvi. Kama ni kwa Munene anatoa chumvi, kama ni kwa Nathan anatoa chumvi, kama ni kwa Jacob anatoa chumvi. Sasa ndoari ya mtu wako ikafika. Hiyo ni story, sijui kama ni ukweli hapo. Ndoari yake ikafika sasa. Wakati ndoari yake ilifika, chari yake ilikuwa ya maajabu. Kila mtu alijiandikisha chumvi na watu wakakuja na chumvi. Wakati ambapo unatenda mema kwa wengine, jiulize, na mimi nikitenda hili nitatendewa namna gani? Halo, ukitendea mwingine mema, tarajia hiyo mema unatenda atende zaidi. Si utende mema ya kujilikia. Yes, la. Ya baba. Ah, tusimame tuombe.